أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد في النبيين، وأصلي وأسلم على سيدنا Muhammad في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Ama baada, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wapenzi wetu wa Zamyl TV, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila nyingi na neema nyingi na upendo mwingi kwetu sisi wanadamu na viumbe vyake vyote. Kuna wengi wako hospitalini, kuna wengi wamelazwa, wako ICU, wengine wamewekewa oxygen hospitalini. Lakini mimi na wewe unayenisikiza ni nyumbani, unanisikiza msikitini, unanisikiza barabarani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Una nguvu, umetembea, unafanya biashara, upo nyumbani kwenye TV yako unatutizama. Hii ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtakia rehema na amani mwalimu wetu na kipenzi chetu na si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kila siku na ada yetu na desturi msikiti wetu, baada ya adhani kuendelea na darasa zetu, kuelimishana na kukumbushana. Sio kwamba ninaizungumza ninawafundisha kwa kuwa hamjui, la, mnafahamu. Yaweza ikawa unanisikiza ni shekhe, ni alimu allama, lakini mimi kufanya yote haya sio kwamba nataka kusifiwa na mwanadamu, sio kwamba nionekane mimi ni msomi zaidi ama nionekane mimi najua zaidi. Mimi katika elimu ni mdogo sana katika elimu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia balighu anni walau aya, tufikishe japokuwa ni aya moja. Na hii pia sina nyingi hivyo ambapo kwamba ya kuwafundisha ama ya kuwaelimisha, isipokuwa ni hiyo aya moja ambayo kwamba Mtume Muhammad alituhimiza tuifikishe kwa umma. Na katika Qur'an tunaambiwa fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tukumbushaneni. Yaweza mkawa mkumbushana, wakatokea watu wakaongoka wakawa waumini wa kweli kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufanya kazi yake kwa moyo wa ikhlas, na Mwenyezi Mungu atujalie subra katika kazi hii ya da'wa, ina changamoto nyingi, na Mwenyezi Mungu atujalie ili tunafanya kazi hizi tusipate kusifiwa na wanadamu kuonekana tunafanya kazi sana, isipokuwa iwe ni kumridhisha yeye Allah na iwe ni kufurahisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunapatia mtu ombe dua, na kama tunakosea basi ni mapungufu yetu sisi wanadamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mada yetu ambayo kwamba anwani yake ni baba wa imani, ikiwa ni pati ya 8 ama ya 9 kama sijakosea. Jana tulizungumzia Nabii Ibrahim ambaye kwamba ni baba wetu wa imani. Waislamu na sio Waislamu wanakubaliana Abraham kuwa baba wetu wa imani. Tulizungumza jana katika pati ya 7 Ibrahim kwamba akimlingania baba yake, akimwambia baba yake, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir, baba yangu, mbona unaabudu vitu ambavyo kwamba havizungumzi wala havioni.
Walima ta'budu ma la yanfa'u wa la tadhurru, kwa nini baba wewe unaabudu kitu ambacho kwamba hakina manufaa wala haina madhara aina yoyote? Ya abati la ta'budu shaytan, e baba yangu wewe wacha kumwabudu shaytan. Ya abati i'budu arrahman, e baba yangu mwabudu Mwenyezi Mungu. Hii ndio kisa ambacho kwamba jana tulikuwa patia saba, lakini baba yake kuambiwa yote haya, waghadhiba walidu Ibrahim, na baba yake Nabii Ibrahim alimkasirikia Nabii Ibrahim na akamwambia, ana adhribuka, mimi nitakuchapa, nitakupiga Nabii Ibrahim ukiendelea na maneno yako haya kuniambia niache kuabudu miungu hizi masanamu ambayo kwamba tulipata baba zetu, babu zetu, bibi zetu, nyanya zetu huko nyuma wakiabudu. Wewe mtoto juzi juzi Gen Z unakuja tu kuturekebisha hapa. Kwa hiyo baba yake akakasirika. Lakini leo tutaendelea na kisa chetu ambacho kwamba sasa inasema hili ila Makka, baada ya Nabii Ibrahim alayhi salam kuwalingania jamii yake, kuwalingania baba yake, kuwalingania kila mtu. Basi Nabii Ibrahim akachukua sasa maamuzi ya kuondoka na kusafiri katika mji mwingine, ili sasa awalinganie watu wengine kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kharaja Ibrahim min albaladi wa wada'a walidahu, Nabii Ibrahim akatoka katika mji wake na akamwacha baba yake, na kisha Nabii Ibrahim kuelekea kwake alielekea hadi Makka. Wa ma'ahu zawjuhu Hajar. Sasa hapo Nabii Ibrahim kwa muda mrefu, kama unavyojua, kijana akiwa mtoto atakuwa mtu mzima na timiza sunna ya kuoa. Nabii Ibrahim hapa sasa ni baada ya miaka mingi, Nabii Ibrahim alikuwa na mke wake aitwaye Hajar. Alipofunga safari Nabii Ibrahim alayhi salam na mke wake Hajar kuelekea huko Maka. Wa kanat Makka laysa fiha ghushbun wala shajar, na mji wa Maka ulikuwa ni desert. Mji wa Maka ulikuwa ni desert kabisa. Mji wa Maka ulikuwa ni desert, hauna kitu chochote, hakuna miti, hakuna nyasi, hakuna mimea ya aina yoyote, ni jangwa tu jeupe kabisa. Nabii Ibrahim na mke wake Hajar wakielekea sasa Maka. Wakana Maka laysa fiha birru wala nahr, na Maka kulikuwa hakuna mito wala hakuna ziwa lake, wala hakuna bahari wala hakuna kisima cha aina yoyote, hakuna kitu ambacho kwamba kinaweza ikawapa maji. Kulikuwa ni jangwa, mchanga tu peke yake. Wakana Makka laysa fiha hayawanu wala bashar, na Maka huo mji ambao kwamba Nabii Ibrahim na mke wake wanaelekea, kulikuwa hakuna wanyama kipindi hicho, hakuna wanyama unasema atawinda, kuna swara, kuna sijui pundamilia, kuna nani, hakuna mnyama wa aina yoyote, hakuna msitu maana yake. Na wala Maka hakuna mtu yoyote isipokuwa ni wao tu ndo wanaingia. Hakuna kijana, hakuna msichana, hakuna baba, hakuna mama, hakuna nani. Maka iko peke, Maka iko tupu peke yake. Wasala Ibrahim ila Makka wa nazala fiha, Nabii Ibrahim sasa akafikia katika mji wa Makka na wakashukia katika mji wa Makka. Lakini baada ya muda sasa Nabii Ibrahim akaona sehemu hii ni jangwa, hakuna chochote, hakuna maji, hakuna wanyama ambao wanasema watawinda. Nabii Ibrahim sasa akataka sasa aondoke kwenda kutafuta, awache mke wake. Na baada ya muda Nabii Ibrahim alikuwa na kijana ambaye kwamba kisa chetu tunaelezea, kisa kirefu, lakini mwandishi amepewa kwa mukhtasar. Nabii Ibrahim sasa akataka kuwaacha mke wake ambaye ni Hajar na mtoto wake ambaye kwamba sasa anaitwa Ismail. Alimwacha mtoto wake pia anaitwa nani? Ismail. Tambua kwamba huyu Nabii Ibrahim anawaacha familia yake ya sehemu ambayo kwamba haina kitu chochote, hakuna miti, hakuna nyasi, hakuna wanyama, hakuna kitu ya aina yoyote. Anamwacha mke na mtoto mdogo katika eneo hili. Walamma arada Ibrahim an yadhhaba, na Ibrahim sasa, Nabii Ibrahim alipotaka kuondoka, mke wake Hajar akamuuliza, Akamuuliza Nabii Ibrahim, e mume wangu, ya sayyidi, atatruki huna, e mume wangu kipenzi, je, unatuacha eneo hili, eneo hili ambalo kwamba hakuna chochote, walaisa huna ma'u wala ta'am, mume wangu unaniacha katika eneo hili ambalo kwamba hakuna maji, hakuna chakula, hakuna kitu chochote. Mke wake akamuuliza, angalia mke mwema, mke anayemjua Allah katika furaha ya dunia, katika furaha ya dunia ni mojawapo almar'atu salih, kupata mke mwema. Angalia Nabii Ibrahim, mke wake ni mwema, anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hajar anamwambia Nabii Ibrahim, hal amaraka Allah bihadha, mume wangu unaondoka katika mji huu unatuacha sisi hapa. Je, hii amri ni ya Allah amekwambia uondoke utuache sisi katika mji huu wa Maka hapa katika jangwa, hakuna jambo lolote? Nabii Ibrahim anamjibu mke wake, qala Ibrahim, naam, ndiyo Mwenyezi Mungu ameniambia niwaache hapa. Hajar sasa, angalia mke huyu, wewe fikiria tu mke wako unamwacha katika sehemu ambapo kwamba hakuna maji, hakuna mimea, hakuna jambo la aina lolote la kheri hapo, na mtoto mdogo, ni jangwa, desert. Lakini mke huyu anamwambia mume wake, mume wangu wewe unaniacha hapa, lakini naomba kuuliza tu, ni amri ya Allah amekuambia utuache sisi hapa? Nabii Ibrahim anamwambia naam. Mke wake wala hakukasirika, akamwambia mke wake akamwambia haya, nenda nenda, kama Mwenyezi Mungu amekwambia utuache sisi hapa ni amri ya Allah, basi sisi hatuna shida, wewe nenda zako. Nabii Ibrahim anaondoka, nyuma ameacha mke wake na mtoto. Sasa angalia mke wako uliyemuoa wewe na mke huyu mwema. Sisi vijana tunakimbilia uzuri, tunakimbilia shape, tunakimbilia rangi, lakini tunasahau kutafuta mke mwema, mke ambaye kwamba utakuwa hauna atakuvumilia. Leo hii vijana ukimwambia haya, unataka mke aina gani? Nataka mke yuko hivi, yuko hivi. Kama Tanzania kuna shekhe mmoja nikimstiri kwa jina, akisema kwamba ataka mke mwenye mzigo. Sasa huo mzigo utajua mwenyewe ni mzigo gani. Mimi nakwambia Tanzania, mimi sitaki mwanamke hivi hivi, nataka mwanamke mwenye mzigo. Sasa najiuliza ni mzigo wa mahindi, ni mzigo wa kitu gani? Mwingine anakuambia kwamba mwanamke sijui, nakwambia wengine kwamba mwanamke ni shape. Mwingine anakuambia mwanamke ni sura. Mwingine anasema mwanamke ni sura za mbuzi ako naye. Lakini mwanamke mke mwema ni yule ambaye kwamba atakuvumilia katika shida, kama huyu Hajar hapa. Unapata ibra na masomo makubwa ndani yake. Hajar mke wa Nabii Ibrahim anaachwa katika sehemu ambayo kwamba hakuna maji, hakuna mimea, hakuna moto, hakuna mto, hakuna chochote. Lakini anamwambia mume wake, kama ni amri ya Allah, wewe nenda. Nabii Ibrahim alipoondoka sasa, ikapita muda mrefu, Ismail sasa akaanza waatisha Ismail marata. Ismail akaanza kupiga chafki kama mara kadhaa, ana hamu ya kupata maji. Na mama yake Hajar akiangalia sehemu hakuna mto, hakuna bahari, hakuna chochote, ameanza kuhangaika, lakini maji anapata wapi? Kwa sababu Maka hakuna maji, hakuna mito, hakuna miti, hakuna mawe ambayo kwamba yanatoa maji. Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hajar sasa alianza kukimbia huku na huku, alianza kwenda huku, ndio Safa wal Marwa, kwenda huku, kwenda milima miwili kutafuta maji kwa sababu ya mtoto wake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasara Allahu Hajar wa nasara Ismail fakhalaqa lahuma ma'a wa kharaja al-ma'a min al-ardi wa shariba Ismail wa sharibat Hajar wa baqiya al-ma'a fakana